Kwako basi
Yaani maana yetu ni hii, hata kama una kazi kazi.
utafunga hapa geti la kuslide.
Unaona?
Mahali popote ulipo ni kazi rahisi tu, kazi rahisi la nzuri yenye ubora ambayo huwezi kukwama.
Umeona bwana? Aka nika geti kama unavyoona.
Bwana.
Sijui kama unaona vizuri hapo. Sijajua kama unaona vizuri, lakini nataka nikuoneshe kitu fulani. Fundi mwenyewe huyo hapa bwana.
Ndio.
Yeah,
Ngoja uone labda jinsi ambavyo inaweza kufunguka.
fanya maajabu yako hapo tuweze kuona.
Ni kazi nyepesi tu, hata ukiwa kwenye mazingira magumu.
Ona bwana.
Hii ni loki ya ndani inayofunga, haifungi hapa, bali inafunga upande wa huku. Kwa hiyo unachokifanya ukifika nyumbani kwako, basi
Umeshaona? Yaani maana yetu ni hii, hata kama una eneo dogo unaweza ukafanya kitu kizuri bwana.
utafunga hapa unafunga komeo hapo, basi wala hakuna tatizo, rahisi tu, rahisi tu, unafungua mlango wako basi unatoka. Ni vitu vyepesi tu, isipokuwa tu kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Ukifika nyumbani kwako wewe tu unafunga rahisi tu, basi hapa basi kuna sehemu fulani unaingia hapa, unafunga komeo yako, unabana, unafunga kufuli, basi unajiondokea. Lakini ndo maisha yalivyo. Ni kitu ambacho hao ndio kufungua.
Fungua. Fungua.
Ukifika unagusa sehemu yako hapo, unakuja mlango
Umeona bwana?
ushamaliza kazi, basi mambo ndio yanavyokwenda. Ukiwa mahali popote, ukiona una kazi ngumu ya kuumiza kichwa, sehemu yenyewe ni ndogo, basi nitafute mimi kwa namna yoyote, utaona kazi bora yenye ufanisi, yenye kutumia maarifa na ufahamu mzuri sana ambao hauwezi kukuacha kama ulivyo. Na hata ufungaji, angalia hapo kuna taa ilifungwa, hiyo ni specialist kwa ajili ya mazingira.
Security.
Inawaka, inajiwasha yenyewe na pia inawaka yenyewe, imetengenezewa sehemu, imesetiwa kwa namna bora kabisa. Basi nikutakia wakati mwema. Amen.
Asante sana.